Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia ya kupinga utaratibu wa kujiuzulu kwa aliyekuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Job Ndugai, ambapo hata hivyo mawakili wa Mbatia wamesema watakata rufaa kulingana na pingamizi wa kesi hiyo. Uamuzi huo umetolewa leo jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji John Mgeta ambaye amesema Ndugai alifuata utaratibu wa kujiuzulu ikiwemo kuandika barua kwa mkono wake wa kujiuzulu kwenda kwa katibu mkuu wa bunge na barua ya pili ikiwasilishwa na chama chake cha kupitia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Jaji Mgeta amesema kwamba hakuna Mtanzania aliyeiona barua ya Spika Ndugai kujiuzulu, bali ilikuwa ikisambaa na taarifa kwa umma ilitolewa na Chama cha Mapinduzi, si barua ya kujiuzulu, ambapo baada ya kueleza hayo Jaji Mgeta akampatia Mbatia nakala kivuli kopi na barua ya Ndugai aliyojiuzuru. James Mbatia ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, amesema kwamba Ndugai mpaka hivi sasa bado yeye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani hakuna sheria yoyote inayomtambua kwamba Ndugai amejiuzuru na kuwepo nje ya Bunge la Tanzania. Wiki tatu sasa inaenda wiki ya nne tangu Ndugai ajiuzuru kukaa pembeni na kupisha utaratibu wote ukiendelea katika hatua hizo, watu wakiwa wamechukua fomu ili kuweza kupata nafasi ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo James Mbatia amesema kwamba kanuni na sheria zote zikimtambua kwamba Job Ndugai bado yeye ni spika wa Bunge la Tanzania. Hakuna sheria yoyote inayosema kwamba Ndugai amejiuzuru nje ya bunge na sio ndani ya bunge. Endapo Ndugai angejiuzulu ndani ya bunge mbele ya wabunge wote 300 na kadha, basi Ndugai sheria ingesema kwamba ni kweli Ndugai amejiuzulu na bunge la Tanzania, sio tena spika wa bunge hilo. Lakini Ndugai amejiuzulu nje ya bunge na barua hiyo bado haikuwekwa wazi kile ambacho kilichoandikwa ndani ya barua hiyo. Wengi wa Tanzania hawajui nini kilichoandikwa ndani ya barua hiyo. Kwa hiyo pointi ya James Mbatia anasema kwamba wanahitaji kwamba Ndugai aende bungeni kujiuzulu mbele ya wabunge wote 300 kadhaa, na licha hivyo na ionekane barua aliyoiandika Job Ndugai kufikia kujiuzulu kwa bunge hilo. Sisi ni kazi yetu ni ile ile ya kufikisha habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele kwenye simu yako ya kiganjani mwako kupitia YouTube Ink Media, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz. Hii ilikuwa ni News Area, ilikuwa ikimhusu James Mbatia pamoja na Job Ndugai kulingana na kesi inayomkabili Job Ndugai kujiuzulu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Hii ilikuwa ni News Area.